Tumeona sasa hivi kuna utaratibu wa viongozi wa aina moja au maofisa wa aina moja kufungua grupu na kutumiana dokumenti za kiserikali ndani ya grupu. Je, hiyo sheria mlioitunga imeijua na hiyo kwamba imo humo au haimo? Je, kama haimo na hairuhusiwi, mnafanya nini ili sheria i accommodate ili kuwaepusha wanaotumia huo mtandao wasije kupatwa na matatizo ya kuhukumiwa na hiyo sheria ya kutokuwa na nyaraka za serikali kwa sehemu zisizohusika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jenjeri James Ntate, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria inayosimamia nyaraka za serikali inaelekeza wazi kwamba mawasiliano ya serikalini yafanyike kwa njia ya barua, lakini pia haielekezi vinginevyo. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge pamoja na bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba haitokuwa sawa na ni marufuku ya serikali kuwasilisha au kutumiana dokumenti za kiserikali kupitia njia ya WhatsApp na njia nyingine zisizo rasmi, isipokuwa kwa yale maelekezo ambayo yatakuwa yametolewa vinginevyo katika mamlaka. Serikali inatambua uwepo wa maendeleo makubwa ya teknolojia ambayo yamekuwa ni nyenzo muhimu katika kuimarisha utendaji wa kazi katika utumishi wa umma. Ili kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia, serikali imeendelea kufanya mapitio ya mfumo wa kisheria unaosimamia utumishi wa umma, ambao mwaka 2019 serikali ilitunga sheria ya mamlaka ya serikali mtandao namba 10 ya mwaka 2019 ili kuweka mazingira wezeshi ya matumizi ya teknolojia katika utendaji wa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kwa sheria hii kumeisaidia serikali kuboresha utendaji wa kazi wake kupitia matumizi ya teknolojia. Pamoja na mambo mengineyo, sheria hiyo imewezesha kusanifiwa na kujengwa mifumo zaidi ya 860 ya TEHAMA serikalini. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea na hatua za kupitia na kufanya marekebisho ya sheria mbalimbali zinazosimamia utumishi wa umma na kanuni zake ili kuhakikisha kwamba zinaendana na mabadiliko ya teknolojia.